الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo ni tarehe 15 mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na sharhu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi kaannaka taraha. Tumefikia katika mlango aliouweka Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aliposema wujubu alqiraati fi sirriya, wajib wa kusoma Fatiha katika sala za siri. Tulielezea wiki iliyopita swala la kusoma Fatiha maamuma nyuma ya imamu katika salawat jaharia. Tukaelezea ikhtilafu za maulamaa kuhusu jambo hilo la maamuma kusoma suratul Fatiha nyuma ya imamu. Kuna wanaosema ni lazima maamuma wasome suratul Fatiha katika swala zote, na kuna wanaosema kwamba katika salatul jahriya ambapo imamu anatoa sauti akisoma, maamuma hawana haja ya kusoma Fatiha, wanatakiwa wasikilize qiraa cha imamu. Tumesoma maneno ya maulama na dalili zao kuhusu swala hilo. Leo ni wujubu alqiraa fi sirriya, ulazima wa kusoma suratul Fatiha katika swala za siri, swala ambazo imamu hasomi kwa kutoa sauti, ni swala za siri. Ni lazima kusoma suratul Fatiha kwa wote, kwa imamu na maamuma wanalazimika kusoma suratul Fatiha. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa amma fi sirriya faqad aqarrahum ala alqiraati fiha, ama katika sala za siri Mtume saa sallam amewathibitisha na kuwakubalia maamuma wasome Fatiha katika sala hizo. Faqala Jabir radhiyallahu anhu, kunna naqra'u fi adh-dhuhri wal 'asri khalfa al-imami fi ar-rak'atayn al-ulayayn bifatihati al-kitabi wa sura wa fi al-akhirayn bifatihati al-kitab. Tulikuwa tukisoma katika salatu dhuhur na al-asri nyuma ya imamu rakaa mbili za mwanzo tukisoma suratul Fatiha na sura nyingine. Rakaa mbili za mwanzo za dhuhur na al-asri tulikuwa tukisoma Fatiha na sura nyingine, na katika rakaa mbili za mwisho tulikuwa tukisoma Fatiha peke yake. Qala wa innama ankara at-tashwish alayhi biha, hakuna vingine, Mtume saa sallam alikataza kutia tashwish katika jambo la kusoma. Wadhalika hina salla dhuhra bi ashabihi faqala ayyukum qaraa sabbih isma rabbikal a'la. Wakati Mtume sallam akisalisha salatu dhuhur na masahaba wake akauliza, nani katika nyinyi aliyesoma sabbih isma rabbikal a'la? Faqala rajulun ana, mtu mmoja katika masahaba akasema mimi. Walam urid biha illa alkhaira, sikukusudia kwa kusoma sura hiyo isipokuwa kheri. Faqala qad araftu anna rajulan khalajaniha, nilijua kwamba kuna mtu alinitatiza katika kusoma Fatiha. Wa fi hadithin akhar kanu yaqrauna khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayajharuna bihi. Katika hadithi nyingine masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wakisoma nyuma ya Mtume saa sallam wanatoa sauti zao. Faqala khalattum alayya alquran, Mmenichanganyia Qur'ani, mimi nasoma na nyinyi pia mwasoma mkitoa sauti. Waqala innal musalliya yunaji rabbahu, mtu anayesali ni kwamba anamuomba Mola wake pale kwa siri. Falyanzur bima yunajihi bihi, na angalie dua ambayo mtu anamwombea Mola wake kwa dua hiyo. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilquran, asisome kwa nguvu baadhi yenu kwa baadhi nyingine Qur'ani, wasisome kwa nguvu baadhi yenu dhidi ya baadhi nyingine Qur'ani, ni kwamba wasome kwa siri. Wa kana yaqul man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, anayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah ana jema moja, anaandikiwa amefanya jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni kwa 10 mfano wake, analipwa mara 10. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, sisemi alif lam mim ni herufi moja, lakini alifu ni herufi na lam ni herufi nyingine na mimu ni herufi nyingine. Almasala thania katika mlango huu, alqiraatu aljahriya hiya an yaqraa alinsanu bihaithu yasmauhu man yakunu qariban minhu. Kusoma kwa nguvu ni mtu kusoma kwa namna ambapo anasikia yule aliye karibu naye. Ukisoma kwa nguvu, aliye karibu na wewe anasikia sauti yako. Walqiraatu sirriya an yaqraa alinsanu bihaithu yusmiu nafsahu wa yasmauhu man yujawiruhu. Kusoma kwa siri ni mtu kusoma Qur'ani kwa namna ambapo anaisikilizisha nafsi yake na huyu aliye jirani yake tu ndo anayesikia. Hiyo ni farqa baina aljahriya wassirriya. Wakhtara ba'du ahli alilmi annahu yakfi harakatu lisani walfami biha walau lam yusmi' nafsahu. Wamekhitari baadhi ya maulamaa kwamba inatosha mtu kutingisha ulimi na mdomo katika salatu aljahriya, inatosha mtu akisoma atingishe ulimi na mdomo tu, hata kama hajaisikilizisha nafsi yake sauti ya kusoma huko. Amma ma yadhunnuhu ba'dhu nnas, ama wanavyodhania baadhi ya watu, anna alqira'ata sirriya an yaqifa samitan duna an yuharrika shafataihi bilqira'ati wa lisanihi fahadha la tusamma qira'atan aslan wala kalama. Ama wanavyodhania baadhi ya watu kwamba kusoma kwa siri ni mtu kusimama hali ya kunyamaza bila kutingisha midomo yake kwa kusoma na ulimi wake pia hautingishi. Qala fahadhihi la tusamma qira'atan aslan, hii haiti ni kusoma kabisa, wala kalaman, wala haiti hiyo ni maneno. Wasahibuha, na mwenye kufanya hivyo, lam yaqra al-Fatiha wala sura, hajasoma Fatiha wala hajasoma sura, walam yati bil adhkari almashrua, wala hajaleta hizi adhkari zilizowekwa katika swala. Kwa kusoma lazima kutingisha midomo, ulimi unaotingisha ukisoma Qur'ani au adhkari za kurukuu na kusujudu. Qala idhi alqira'atu walqawlu la budda fihi min harakati lisani walfami, kwa sababu kusoma na kusema lazima kutingisha ulimi na mdomo. Haitatosha tu kufunga mdomo halafu tu uwe umesoma, hiyo sio kusoma. Fa in asmaa man yakunu qariban minhu fahadha jahrun, akimsikilizisha aliye karibu naye, hiyo ndiyo kusoma kwa nguvu. Fa in asmaa nafsahu, akiisikilizisha nafsi yake, wa haraka bilkalami shafataihi wa lisanahu fahadha huwa sirru. Ikiwa anaisikilizisha nafsi yake akatingisha bilkalami, kwa maneno akatingisha shafataihi, midomo yake, walisanahu, akatingisha ulimi wake, fahadha huwa sirru, hii ndiyo kusoma kwa siri.
Sio kufunga mdomo kabisa ndiyo kusoma kwa siri, hiyo si kusoma wala kusema kufunga mdomo kabisa. Kwa lazima kusoma kwa siri utingishe ulimi na midomo, midomo itingishike, ulimi utingishike, ndio unasoma kwa siri, kama ilivyokuja katika sunna. Mtume ilikuwa akijulikana kusoma kwake ndevu zake zinatingishika. Walio upande huu wanaona ndevu za Mtume zinatingishika kwa sababu anatingisha midomo akisoma kwa siri, lakini si kufunga mdomo kabisa, hiyo sio kuswali. Almasalatu thalitha assunnatu fi salati an yaqraa almusalli fi rak'atayn alulayayn bifatihati alkitabi wa sura. Masala ya tatu, sunna katika sala ni mwenye kusali asome rakaa mbili za mwanzo Suratul Fatiha na sura nyingine. Wa fi rak'atayn taliyatayn au al-ukhrayayn bifatihati alkitabi faqat, rakaa mbili zinazofuatia za mwisho katika sala yenye rakaa nne asome Suratul Fatiha peke yake, asiongeze sura. Fayaqra'u fi rak'ati thalitha fatihata alkitabi faqat, asome katika rakaa ya tatu katika sala zenye zaidi ya rakaa mbili asome Suratul Fatiha peke yake katika rakaa ya tatu. Wa yaqra'u fi rak'ati rabi'a min adh-dhuhri wal 'asri wal 'isha'i bifatihati alkitabi faqat. Rakaa ya tatu na nne katika salatu dhuhur na al-asri na isha asome Suratul Fatiha peke yake, asiongeze sura nyingine. Amma fi rak'atayn al-ulayayn fa innahu yaqra'u bifatihati al-kitabi wa sura. Ama rakaa mbili za mwanzo za salatu al-ishai na dhuhur na al-asri na sala zote, rakaa mbili za mwanzo asome Suratul Fatiha na sura nyingine aongezee. Hadhihi sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusoma Qur'ani katika sala. Qala hadhihi sunnatu alwarida anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo sunna iliyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, walau anna insanan zada ala qiraati alfatihati fi rak'atayn al-ukhrayayn fa innahu qad khalafa sunna wa salatuhu sahiha. Lau mtu alizidisha zaidi ya kusoma Fatiha rakaa mbili za mwisho akazidisha sura nyingine, huyo atakuwa amekhalif sunna na sala yake ni sahiha, sala yake haina matatizo. Akizidisha sura nyingine baada ya Fatiha rakaa mbili za mwisho. Fa in dawama ala hadha alfi'li hukima ala fi'lihi hadha bi annahu bid'atun idafiyya, ikiwa anadumu juu ya kitendo hicho cha kuzidisha sura baada ya zile za rakaa mbili za mwisho, akidumu juu ya kitendo hicho anahukumiwa au kitahukumiwa kitendo chake hicho ni uzushi wa kuongezea. Idh inna khilafa sunna bilmudawama yantaqilu ila hukmi albid'ati alidhafiya, sababu kwenda kinyume cha sunna na kudumu hivyo, hii inagura kwenda kwenye hukumu ya bid'a ya kuongezea. Kwa haitakii kuongezea sura nyingine katika rakaa mbili za mwisho za sala nyingine yoyote, salatu dhuhur, salatu al-asri, salatu al-isha, salatu al-maghrib, rakaa ya mwisho. Ingawa kuna baadhi ya maulama wanasema kama imamu hajarukuu, umemaliza Fatiha rakaa ya tatu ya mwisho ya maghrib au rakaa mbili za mwisho za isha na maghrib na dhuhur na al-asri, zile rakaa mbili za mwisho ukimaliza Fatiha usinyamaze, ongezea sura nyingine. Usinyamaze katika sala, ongezea sura nyingine kama imamu hajarukuu. Wanasema hivyo baadhi ya maulama. Almasalatu rabia anna almusalliya fi salatihi innama yunaji llaha azza wa jalla, anayesali katika sala yake Huyu anamuomba Allah azza wa jalla kwa siri. Wa annahu alayhi alla yushawisha ala ghairihi min almusallin fi hadhihi salah, na kwamba anawajibika kutomshawishi mtu mwingine katika wanaosali katika swala hii, kama vile yeye asivyotaka kushawishiwa, na yeye asimshawishi mtu mwingine kwa kuinua sauti yake ndani ya sala. Warasulu sallallahu alaihi wasallam naha an yajhara ba'duna ala ba'din biqiraati alquran, na Mtume saa sallam amekataza baadhi yetu kutoa sauti kubwa dhidi ya baadhi nyingine kwa kusoma Quran. Mtume amelikataza hilo. Fatashwishu fiha bighairi alqurani yunha anhu min babi aula. Ikiwa katika Qurani pia tunatakiwa tusitoe sauti kwa ajili ya kutowashawishi watu wengine, kuwashawishi watu wengine. Ukisoma kwa nguvu Qurani, kushawishi huko kwa isiyo kwa Qurani inakatazwa katika upande wa aula zaidi. Kama ni adhkar kusema kwa nguvu, hiyo inakatazwa zaidi. Ikiwa Qurani inakatazwa na adhkari nyingine zinakatazwa mimbabi aula. Wadalil hadithu rasuli sallallahu alaihi wasallam, innal musalliya yunaji rabbahu falyanzur bima yunajihi bihi, anayesali anamuomba Mola wake kwa siri, kwa mtu aangalie vile anavyomuombea Mola wake, anavyomuomba Mola wake, aangalie dua zake. La yajhar ba'dukum ala ba'dhin fil bilquran, Mtume akamalizia hivyo, asisome kwa nguvu baadhi yenu dhidi ya baadhi nyingine Qur'ani, asisome kwa nguvu, asije akamshawishi mtu mwingine pale aliye karibu yake katika wanaoswali. Na ndiyo hadithi hii wanaichukua baadhi ya maulama kwamba haitakiwi kufungua spika za nje misikitini, haitakiwi kufungua spika za nje sababu misikiti iko karibu, maspika siku hizi yana sauti kubwa. Huo msikiti ulio karibu hapa, aya zimeingia, kile anavyosoma sisi tunasikia hapa katika swala. Kwa haitakiwi hivyo fungua spika za nje wakati wa swala. Inatatiza wanaoswali katika misikiti iliyo karibu. Alhamdulillah, misikiti imekuwa mingi, maspika yana sauti kubwa, kwa hiyo ile kutatizana, mara umesikia aya ya kule unayeswali, lazima itakuwa hivyo tu. Kwa hiyo maulama wanasema zisitumiwe spika za nje, na ndio maana misikiti yetu mingi watu wanafunga spika za nje. Maulama wanasema kwani wewe wasalisha wanaopita barabarani au wasalisha hao ndani ya msikiti? Kwa hiyo hakuna maana kufungua spika za nje wakasikia wanaopita mabarabarani. Idhan hadha huwa dalili ya jambo hilo. Wa faidatu hadhihi almas'ala, faida ya mas'ala haya tadhharu idha tadhakkarna anna dhabita alqira'ati aljahriya an yaqra alqur'ana au an yuqra alqur'anu muharrikan shafatayhi wa lisanahu musmi'an man huwa qarib minhu. Dhabit na kaida ya kusoma kwa nguvu ni mtu kusoma Qur'ani hali ya kutingisha midomo yake na ulimi wake, hali ya kumsikilizisha aliye karibu naye tu. Hiyo ndiyo dhabit na kaida ya kusoma kwa nguvu, amsikilizishe yule aliye karibu naye tu. Wa dhabitu alqiraati alsirriya au wadhabitu alqiraati alsirriya an yuharrika shafatayhi bilquran musmi'an nafsahu. Dhabit na kaida ya kusoma kwa siri ni mtu kutingisha midomo yake kwa kusoma Qur'ani, hali ya kuisikilizisha nafsi yake tu, hata aliye karibu asisikie. Wakhtara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah annahu yujzi'u al-qira'ata bitahriki al-lisani wash-shafataini walau lam yusmi' nafsahu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema inatosha kusoma kwa siri kwa kutingisha ulimi tu na midomo yake, hata kama hajaisikilizisha nafsi yake, ile sauti yake yeye mwenyewe pia haisikii, haisikilizishi nafsi yake, hiyo Ndiyo kaida ya kusoma kwa siri ni kutingisha tu midomo na ulimi. Wa maana hadha alkalam anna almusalliya fi salati sirriya qad yahduthu minhu raf'u as-sawti ahyanan bi shay'in min alquran. Asema maana ya maneno hayo ya Sheikh al-Islam ni kwamba anayesali katika sala za siri huenda ikamtokea kuinua sauti yake mara nyingine, bishaiin min alquran, wa kitu chochote katika Quran, wa minhu dhikru, pia katika kusoma huko katika qiraa hicho ni dhikri pia, aiza kusema zile tasbihi za kurukuu na kusujudi kwa sauti ikasikika. Fayambaghi an yahrisa ala alla yushawisha ala ghairihi, inatakiwa afanye pupa asimshawishi mtu mwingine, la fi salati sirriya wala fi salati aljahriya, si katika sala za siri wala katika sala za imamu kusoma kwa nguvu. Wa minhu ta'lamu khata'a ma yaf'aluhu ba'dhu nnas, na hapo utajua makosa wanayoyafanya baadhi ya watu, min annahu fil qira'ati sirriya, katika kisomo kusoma kwa siri, au hinama yakununa khalfa al-imam, au maamuma wanapokuwa nyuma ya imamu, wayaqrauna surat al-Fatiha, na wanasoma surat al-Fatiha, la yuharrikuna lisanahum wala shafatayhim, hawatingishi ulimi wao wala midomo yao hawaitingishi. Makosa ya baadhi ya watu, hawatingishi midomo yao na ndimi zao wakati wanaposoma, iwe ni Quran au adhkari, wametia zipu midomo yao haitingishiki. Wa hadhihi alhalatu minhum la tuaddu qira'atan fi lshari wala fi lugha, hali hii kwao haihesabii ni kusoma katika sheria wala katika lugha pia, sio kusoma huko. Liannahu biduni harakati lisani washafatain la yuqalu ala linsani annahu qari, kwa sababu bila kutingisha ulimi na midomo haisemwi kwamba mtu huyu amesoma. Kuonesha kwamba kusoma lazima kutingisha midomo na ulimi, si kunyamaza na kufunga mdomo. Qala wa hadhihi alhalatu minhum la tuaddu qira'atan fi lshari wala fi lugha, hali hiyo kwao haihesabiwi ni kusoma katika sheria wala katika lugha pia. Falladhi yaqifu fi sala, mtu anayesimama katika sala, la yuharriku lisanahu wa shafataihi fi qiraati alquran wala fi qawli aladhkar fi rukui wassujudi au biduai listiftah la yuqalu innahu qari wala yuqalu innahu dhakir. Kwa hiyo anayesimama katika sala bila kutingisha ulimi wake na midomo yake katika kusoma Quran, na bila kutingisha ulimi wake na midomo yake katika kusema adhkari za kurukuu na sujudu au kwa dua ya kufungulia sala, hatingishi mdomo wala ulimi. La yuqalu innahu qari wala yuqalu innahu dhakir. Huyu haambiwi kwamba ni mwenye kusoma wala haambiwi kwamba ni mwenye kumtaja Allah katika dua au katika adhkari hizo. Fayakhruju min as-sala kama dakhala, huyu atatoka katika sala kama alivyoingia, bila ajrin, bila thawabu, wala hudhur, wala kuhudhuria, wa qiraa, bila kusoma, wala dhikrin, wala kumtaja Allah kwa dhikri yoyote. Huo ni mchezo huo. Utaingiaje katika sala mdomo umefunga mwanzo mpaka mwisho? Hiyo si swala, hakuna swala ya hivyo. Na kuna watu wana makosa hayo, eh? Wapo watu ambao wana makosa hayo, sijui ni kwa kutojua au ni vipi, lakini watu wapo wenye makosa kama hayo ya kutosoma kabisa. Mtu kafunga mdomo, utafikia anasoma gazeti. Almasalatu alkhamisa fi hadha alfasli bayanu ajri qiraati alquran. Masala ya tano na ya mwisho katika fasli hii Ni bayana ya thawabu za kusoma Qur'ani. Yaqulu an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana walhasanatu biashri amthaliha, anayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah ana jema moja, na jema moja hupewa thawabu za mara 10 mfano wake. La aqulu alif lam mim harfun, sisemi alif lam mim ni herufi moja, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, lakini alif ni herufi nyingine na lam ni herufi nyingine na mim ni herufi nyingine. Qala alulama maana hadha alhadith anna liqari'i alqur'ani bikulli kalimatin min kalimati alquran ajran. Maana ya hadithi hii ni kwamba anayesoma Qur'ani kwa kila kalima moja katika kalimati, matamshi ya Qur'ani, ana thawabu kila kalima moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja mtu analipa mara 10 mfano wake. Lahu fi kulli kalimatin yaqrauha hasana, kwa kila kalima analolisoma ana jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha falahu biqiraati lfatiha alhamdulillahi, alhamdu kalima, walillahi kalima, arrahmani kalima, arrahimu kalima, maliki kalima. Baadhi ya maulama wanasema hivi, wanasema ni kalima, si herufi. Baadhi ya maulama wanasema maana ya hadithi ni kwamba msomaji kwa kila kalima moja katika kalimati, matamshi ya Qur'ani, ana thawabu. Wakifasiri hii man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana. Kuna wanasema la, ni herufi hii aliyoitaja Mtume harfan, si kalima, na wengine wanasema maksuma muradi wa harfan ni kalima. Kwa wanasema alhamdulillah, alhamdu ni kalima moja, lillahi kalima jingine, arrahmani kalima jingine, arrahimu kalima, maliki kalima, yauma kalima, yaumi nasaba yauma huna idhan yaumi kalima, addini kalima, wa hakadha mpaka mwisho wa Qur'ani. Falahu fi kulli kalimatin hasana, kwa ana katika kila kalima moja ana jema moja. Wal hasanatu biashri amthaliha, na jema moja analipwa mara 10 mfano wake. Qala walaysa almuradu bilharfi harfa alhijai, si muradi wa herufi ni herufi hizi za hijaa, alif ba ta. Fala yuqalu alhamdulillahi fiha tis'a au asharatu ahruf, haisemi kwamba alhamdulillah ina herufi 9 au 10. Hadha la yasihu, hii haisihi, lianna rasula sallallahu alaihi wasallam qala alifun harfun wa lamun harfun, wa ma'lumun annahu law arada hurufa alhija lakana fi alifin thalathatu ahruf. Anasema inajulikana kwamba lau angekusudia hizi herufi hizi za alif ba ta mpaka mwisho, lau angekusudia hivyo ingekuwa katika alif kuna herufi tatu, alif herufi tatu, hamza na lam na fa. Wa fi lamin thalathatu ahruf, na katika lam kuna herufi tatu. Wal ayatu innama dhakarat asmaa alhuruf fatanabbah, aya imetaja majina ya herufi kuzinduka kwa hilo. Kwa kuna maulama wanasema hivi kwamba muradi wa harfan ni kalimatan, wallahu alam. Almuhimu, kuna thawabu nyingi za kusoma Qur'ani, na ndio maana maulama wengine wanasema mtu kwa siku asiwache kusoma Qur'ani, mtu kwa siku asiwache kusoma Qur'an, hata kama ni hizbu moja, hata kama ni kara moja kama tunavyoita, sababu ya thawabu nyingi zilizomo katika kitabu hiki cha Allah unaposoma. Qala Ibn al-Jazari المتوفى سنة 33 بعد 800 من الهجرة رحمه الله في آخر كتابه النشر في القراءات العشر في الفصل الذي عقده في أمور تتعلق بختم القرآن، katika fasli aliyoiweka katika mambo yanayohusiana na kumaliza Qur'an.
Qala waqad sa'altu shaykhana Sheikh al-Islam Ibn Kathir almutawaffa sanata 49 ba'da 700 min alhijra rahimahullah, huwa sahibu tafsiri almashhur. Ibn Kathir mwenye tafsiri hii Tafsiru alquran alazim, akamuuliza mal muradu bilharfi fi lhadith, nini muradi wa harfu katika hadithi hii ya Mtume saa sallam? Yani hadha almadhkuru huna, hii hadithi iliyotajwa hapa. Faqala alkalima, muradi wa harf ni kalima, lihadithi Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu, man qaraa alqurana falahu bikulli harfin ashru hasanat la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Akataja hadithi hii Ibni Mas'ud. Wa hadha alladhi dhakarahu huwa sahih, sema ile alilolitaja Ibnu Kathir rahimahullah ndiyo sahihi. Idh law kana almuradu bilharfi harfa alhijai lakana alifun bithalathati ahruf wa lamun bithalatha wa mimun bithalatha. Ingekuwa maksudio ni hizi hurufu lhijaa, ingekuwa alifu ni herufi tatu, hamza na lam na fa, na lam pia ni herufi tatu, lam na alif na mim, na mim hivyo hivyo ni herufi tatu, mimu, ya na mim. Waqad yasuru ala fahmi baadhi nnas, huwa ni uzito kwa fahamu za baadhi ya watu. Fayambaghi an yutafattana lahu, kwa inatakiwa kufahamiwa hilo. Fakathiru minan nas la yaarifuhu, watu wengi hawalijui hilo. Thumma dhakara annahu raa Abal Abbas Ibn Taymiya yuqarriru hadha fi kitabihi ala almantiq, kisha akataja kwamba alimwona Abul Abbas Ibn Taymiya akithibitisha hili katika kitabu chake juu ya ilmu lmantiq. Faqala wa amma tasmiyatu lismi wahdahu kalima walfi'li wahdahu kalima walharfi wahdahu kalima mithla hal wa bal fahadha istilahun mukhtassun bibadhi nnuhat laysa hadha min lughati larabi asla. Akasema hivi Sheikh al-Islam, ama jina peke yake, tasmiyatu lismi wahdahu kalima, kuliita jina peke yake kwamba ni kalima, na fi'li kitendo wahdahu pia kukiita kalima, na herufi peke yake kuita kalima, mfano wa hal, kwamba hal ni herufi hiyo lakini ni kalima, na bal pia hiyo ni herufi lakini ni kalima. Fahadha istilahun mukhtasun bibadhi nuhati, hii ni istilahi inayohusu baadhi ya wale maulamaa wa nahu wa lugha. Laisa hadha min lughati alarabi aslan, hii haiko katika lugha ya Waarabu kabisa. Wa innama tusammi alarabu hadhihi mufradatin hurufa, isipokuwa Waarabu wanaziita hizi mufradati kwamba ni herufi. Hal ni herufi, bal ni herufi, kam ni herufi. Wa minhu qawlu nabii saa sallam man qaraa alqurana falahu bikulli harfin ashru hasanatin ama inni la aqulu alif lam mim, yani alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim, alif lam mim, sisemi herufi moja kwamba hiyo ni herufi moja alif lam mim, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Thumma qal walladhi alayhi muhaqiqu lulama, wale wahakiki katika maulama wanasema anna almurada bilharfi alismu wahdahu walfi'lu wahdahu. Muradi wa herufi ni jina peke yake na kitendo peke yake. Wa harfu lmaana wa harafa almaana biqawlihi alifun harfun wa hadha ismun. Walihadha saala alkhalilu ashabahu an almantiq bizai min zaidin faqal zai faqala nataqtum bilismi wa innama alharfu zih. Alkhalil aliwauliza wafuasi wake kuhusu mantiq, kutamka zai min zaidin, zai iliyo katika Zaid, Faqalu zai, wakasema zai. Faqala nataqtum bilismi, nyinyi mmetamka jina. Wa innama alharfu zih, herufi inaitwa zih. Thumma basata alkalama fi taqriri dhalika wa huwa dhahik, akazidisha maneno katika kuthibitisha hilo na hilo liko wazi. Intaha kalamu Alkhalil ibni Ahmad, wallahu alam. Kwa hiyo kuna ikhtilafu katika hadithi hii, wengine wanasema hapana, ni hizi hizi herufi, lakini wengine wanasema maana ya herufi harfan na maana yake ni kalima, kila kalima moja ndiyo hiyo thawabu 10. Wallahu alam, Allah anajua zaidi muradi wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamu eh? Tumekuchanganya eh? Narudia hadithi hii aliyosema Mtume, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, anayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah yeye ana jema moja, anaandikiwa amefanya hasana, jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja mtu analipwa mara 10. Ukifanya jema moja walitwa mara 10 kama umefanya mema 10. Man jaa bilhasana falahu ashru amthaliha, aya ya Allah. Umeelewa? Hasa Mtume akasema la aqul alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ukisoma hivyo ni herufi moja. La, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Umeelewa? Siko wazi hivyo. Sasa wengine wanasema si herufi ni kalima. Hadha huwa fahamu zinapishana za maulama, si ndio? Si za maulama peke yake, za watu wote. Wengine wanafahamu hivi, wengine wanafahamu hivi. Kwa hiyo haya ndio maelezo ya maulama kuhusu hadithi hii, lakini Mtume amefafanua, sisemi alif ni herufi mbali na lam ni herufi mbali na mimu ni herufi mbali, kila moja ni herufi, si ndio? Lakini hatuwezi kukataa pia fahamu hii ya maulama walio, hatuwezi kuikataa fahamu ya maulama kwamba ni kalima. Naam, ijtihadi za maulama zipo, lazima tuziheshimu ijtihadi zao. Kwa wanaosema ni kalima pia inatakiwa ijtihadi yao hiyo ieleweke na ifuatwe. Natosha hapo, wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.